Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, leo katika hikma za Sheikh Sha'rawi Allah yarhamu, leo anatuambia, anasema: la tukthir min ash-shakwa fayatika alham, walakin akthir min alhamdulillah yatika saadata. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Anasema Sheikh Muhammed Metawalli Sha'rawi Allah yarhamu, anasema: la tukthir min ash-shakwa fayatika alham, walakin akthir min alhamdulillah yatika saadata. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Na maana maneno haya, la tukthir min ashakwa, usikithirishe ukapindukia mipaka katika kulalamika. Malalamiko na manunguniko hayaleti natija yoyote isipokuwa fayatika alham, inakuletea mafikra na matatizo tu na kujitia dhiki katika moyo wako. Unajiona bado hujatoshelezeka wala hujapata kile unachostahiki. Naam, fayatika alham, utakaa ukafikiri sana, moyo wako haujaridhika. Na ilhali Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, wardha bima kasama Allahu lak, wardha bima qasama Allahu lak takun aghna nas, ridhika na kile alichokugawia Allah, utakuwa tajiri kuliko watu wote. Anasema Sheikh, walakin akthir min alhamdulillah, kithirisha katika kusema alhamdulillah. Kama utafanya hivyo, taatika saada, itakujia furaha, furaha na utulivu wa moyo na kuridhika kwa moyo. Hiyo ndio saada. Ukipata radhi za Mwenyezi Mungu akaujalia moyo wako umeridhika na yeye akaridhika na wewe, hakuna saada, furaha zaidi kuliko hiyo. Alhamdulillah. Kwa hivyo kithirisha kauli alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Sema alhamdulillah ala kulli hal, namshukuru Mwenyezi Mungu na namhimidi kwa kila hali aliyonijalia mimi, kwa sababu haitakuwa bora zaidi kuliko vile kwa rehema zake akanijalia hali niliyokuwa nayo. Na kama katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja katika Rawahu al-Bukhari, hadithi hii inasema law kana libni adama wadiyan min malin labtagha thalithan, lau ingelikuwa binadamu ana mabonde mawili yaliyojaa mali, basi angelitaka la tatu pia. Wala yamlau jawfu ibni adam, wala yamlau jawfu ibni adam illa turab, haujazi mwili wake ndani ya tumbo lake, mwili wake haujazi chochote isipokuwa nini? Utakumridhisha illa turab, mchanga atapozikwa. Wayatubu Allahu ala man tab, na Mwenyezi Mungu humsamehe yule anayetubu akarudi kwake. Naam, hivi ndivyo binadamu anatakiwa aridhike na kile alichokuwa nacho, aridhike, asikae anashuku, anatoa shakwa, malalamiko na manunguniko yasiokuwa na maana kila mara. Hii itamjaa, itamfanya awe na mafikra chungu zima na kujiona kama mnyonge na amedhulumika na anakuwa hana raha, na yote kawacha kusema alhamdulillah. Badala ya kukithirisha malalamiko na manunguniko, hebu kithirisha kusema alhamdulillah. Alhamdulillah inakuletea utulivu, inakuletea utulivu. Dunia hii binadamu kama ataendekeza, basi hatutoshezeka. Wama matau lhayatu dunya illa, wama lhayatu dunya illa matau lghurur, maisha ya dunia si chochote ila mataa, starehe za nini, za udanganyifu tu. Na kuna kisa kizuri sana kinachoelezwa kwa kwamba mtu alimwambia babake akamposea mtoto wa kike mmoja. Alipokwenda kumwona baba akasema, ah, huyu mzuri hakufalii wewe, huyu ananifalia mimi. Mtoto akakasirika, akaenda kwa kamanda kushtaki. Alipokwenda kule akasema, njoni nyote. Akamtazama yule mtoto, akamtazama baba na mtoto, akasema, la, hakufai wewe mtoto wala baba, huyu ananifaa mimi, mimi ndo mwenye nguvu hapa. Ikabidi waende kwa mfalme kwenda kushtaki, na mfalme akasema njoni nyote. Akamwona yule mtoto anashtaki, akaeleza yote, akasema mtoto huyo hakufai la wewe mtoto wala baba wala huyu kamanda, mimi ndo mfalme mwenye amri, anayenifaa mimi. Mtoto akatoa sharti yake, akasema kama nyinyi mnanitaka basi mimi nitakuwa wa yule ambaye atakayenipata, mimi nakimbia mbio. Akaa anakimbia anakimbia, na anafuatia anafuatia, wote kwa pamoja, kila mmoja anamtaka mtoto aliokuwa mzuri kabisa huyu, kila mmoja anakwenda mbio mpaka mwisho amechoka. Hebu ngoja wewe mwanamke, nani wewe, mbona hali kama hivi? Hatu akaambia mimi ndio dunia, mtaendea mbio siku zote dunia hii, wala hamtonipata mpaka mtaingia kwenye michanga.
Hivi ndivyo kisa inaleta hikma ndani yake kwamba binadamu aridhike alichokuwa nacho, na kuridhika kwake pia aseme alhamdulillah katika moyo wake kwa ikhlas kabisa, itoe alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala kulli hal. Hii itamsababisha ahisi na utulivu, akinaye alichokuwa nacho, asiwe na jicho la kutizama la mwenzio na nini. Wallahi, ukitizama alichokupa wewe Mwenyezi Mungu kwa rehema zake, ambacho unachokihitajia, sio unachokitaka wewe. Muhimu tizama ninachokihitajia mimi, Mwenyezi Mungu amenipa hajanipa. Wa atakum min kulli ma sa'altumuh, amekupeni kila mlichokiomba. Mlichokiomba basi chenye mnachokihitajia, ama kile mnachokitamani kikenda kikakutia katika maasi, la, Mwenyezi Mungu hakupi kwa rehema zake. Unaponyimwa jambo basi lina kheri na wewe, na unapopewa wewe basi lina kheri na wewe, na wewe ndio unalihitajia hasa, kwa sababu ndio itakuchumia thawabu na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo binadamu siku zote awe anadhika anachukua nacho, aseme alhamdulillah kwa wingi, asimtizame mwenzio kwamba anakapata na ukawa na choyo, akawa na choyo, bali amshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile alichompa na amwombee mwenzie atiliwe baraka katika kile alichokuwa nacho. Hivi ndivyo binadamu anaporidhika na dunia hii, basi Mwenyezi Mungu atakuwa radhi naye, atamwelekeza katika njia inayotakikana kupitwa inshallah, akajalia min ashabil yamin inshallah. Hadha.